Dada, mimi nampenda mume wangu dada. Dada, siko tayari kumwacha mume wangu, sijui nifanyeje dada mimi.
Basi mdogo wangu, basi hebu nisikilize, nisikilize kwanza. Sawa, naomba unisikilize.
Wewe pumbavu wewe.
Sabunye paka.
Unaenda wapi sasa Lazizi? Unaenda wapi? Unaenda nini?
Niache, niache.
Hebu tuzungumze, tuzungumze hivi vitu. No, tuzungumze haya mambo. Shida ni nini?
Kwenda kunifanya mimi mtoto, si eti? Nimekuja pale kwenu na kutoa mizimu ya umamani sijui inaniambia umesafiri, si umeenda Arusha, hayo tiketi uliyosafiria iko wapi?
Kama unijui, mimi msafiri na gari, ndege, treni, siwezi. Mimi nayeyushwa tu. Shwa niko Dubai, shwa niko Saudi, shwa niko Arusha. Mimi nafanya hivyo hata kama ukitaka mimi nikutoe nikupeleke vacation huko, hatutumii nauli. Yaani unanishika tu tushafika. Maswala ya magari wapi na wapi mamangu? Sina tiketi, nilipelekwa na walimu wangu. Tafadhali.
Mara shwa, mara Saudi, mara wapi, mara sijaona mtu akunipeleka vacation mimi hapo. Si umenielewa? Naomba unisikilize. Siku nimekuja na hisi mizimu ya umamani kwako huko imekufikisha taarifa. Mimi na wewe kuanzia leo penzi letu mwisho hapa.
Yaani no, jamani, njoo mpenzi. Nisamehe, nisamehe. Sijawahi kumwomba mtu msamaha kwenye maisha yangu mimi. Naomba msamaha mimi, lakini leo najishusha kwako. Sijawahi kutubu, sijawahi kuangukia mtu mimi. Sijawahi kudondosha kichwa chini mimi, lakini kwako naomba nisamehe. Niwie radhi. Nitaishije bila wewe?
Ah, unataka nikusamehe?
Eh? Nitaishije bila wewe? Mapenzi yako, mimi nimeoa kweli, lakini unajua ni mamangu ndogo wewe, unanipa vitu vyote. Mambo yako yale. Eh? Samaki fulani unageuzika kila upande. Imagine nani usawa huu atanipa mambo hayo? Tafadhali. Yaishe. Yaishe. Mimi silii tu kwako, kuna kitu. Kile kitu unachonipa kile kila nikifikiria mimi siwezi. Siwezi. Chonde.
Unataka nikusamehe?
Samehe.
Mguu wako mguu wangu, tunaenda kwa dada ukamtibu na hatoi hela, unamtibu bure.
Sirudi nyuma mimi nikifanya maamuzi. Lakini kwa sababu yako tutaenda. Tutaenda. Tutaenda kwa sister, mimi nitaenda kumtibu. Nitamtibu na kile kitu nitakifanya kitakuwa sawa. Twende. Nakwambia namtibu mimi. Ah, toto huyo. Toto mtoto ukienda kama unarudi. Shepu shepu. Ah, jamani nitafaidi mimi. Twende. Kapewe mimi mambo ya wewe wewe wewe. Ah, ila mizimu.
Mganga huyo, mganga huyo. Hey! Kwenye kona za mtaa anaficha hiyo do. Nasema mganga huyo. Mganga huyo, mganga huyo. Mganga anataka yote. Mganga huyo, mganga anataka.
Kuna ishara mbaya sana nimeiona inakuja. Naomba mwambie Nilu awe makini sana.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ila mkuu, yule mganga amekuja nyumbani kwangu, amenitishia sana. Kwa nini usiniache nimrudishie hata ule ububu?
Sijakuitia jambo hilo. Sijakuitia jambo hilo. Umenielewa nilichokuitia? Nimekwambia kuna ishara mbaya inakuja. Hayo mambo sijakuitia jambo hilo.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitamfikishia Nilo hizo habari. Nilo, kuna ujumbe nimepewa nije nikwambie. Naomba uwe makini sana ndani ya familia yako. Usipokuwa makini, kuna jambo kubwa litatokea ndani ya nyumba yako. Hizi siku mbili uwe makini sana.
Mna mkwala nyie, mna mkwala sana. Sikia nikwambie, mimi sio mtoto ujue kupigwa pigwa mikwala. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu jambo langu tu mpaka leo halijafanikishika, alafu unakuja hapa mkwala mkwala. Wewe mimi sio kupigwa mkwala, tuheshimiane. Alafu sasa nilikutana na kiongozi wako kanipa siku 2, Kwamba hili swala langu linatimia. Lisipotimia swala langu, haki ya Mungu, naanza kuchoma nyumba yako. Nafuata mpaka nyumba yake nachoma moto. Ndio mtanijua mimi nani. Pumbavu. Mimi wa kupigwa pigwa mkwala. Mnanipiga mkwala mimi?
Twin, nimekuja hapa ili kumwombea mdogo wangu msamaha. Nadhani amekukosea sana kwa yote mliofanyiana, mimi sijui imekuwaje, ila nimekuja hapa kumwombea msamaha. Yule ni mdogo wetu na yule pale ni kama familia. Kwa hiyo kwa lolote, kama kakufanyia chochote kibaya, rafiki yangu, naomba umsamehe.
Mimi nishamsamehe mdogo wako, lakini Twin, sihitaji tena akanyage nyumbani kwangu, na sihitaji mazoea mimi na yeye, kwa sababu mimi na mdogo wako nimemjua kupitia wewe. Kwa hiyo mwambie Eliza hahitaji mazoea na wewe.
Twin, unaposema utaki akanyage kwako, unakuwa bado hujamsamehe. Kilichonileta hapa ni kumwombea msamaha, na unatakiwa kutokana na imani yetu ya dini, unapomsamehe mtu unatakiwa umsamehe kweli. Sasa unapompiga marufuku asikanyage hapa kwako, na yule ni mdogo wetu, wewe unafikiri utakuwa umemsamehe kweli Twin?
Sio kwamba naongea maneno makali, lakini mdogo wako amenionyesha dharau, ila kwa sababu umeniambia kupitia imani zetu, nimeamua kumsamehe kupitia wewe. Kwa hiyo sihitaji mazoea tena, mwambie tena asije kwangu.
Mganga huyo, mganga huyo. Hey!
Wewe. Hadija, una shida gani wewe? Eh? Dada tulia kwanza. Hebu tulia, unaniletea nyumbani kwangu, unataka kunipa matatizo mdogo wangu lakini.
Nyumba nzito. Pamechezewa hapa. Hapa kuna namna hapa. Kuna kitu hapa. Hapa pamechezewa hapa.
Hebu niache bwana na wewe. Nini bwana usinifanyie vitu vyako. Hadija, naomba mchukue mtoto muondoke. Mume wangu anarudi muda wote kuanzia sasa hivi, akikukuta muda utanipa matatizo mdogo wangu.
Hili linaisha hili. Kuna vitu havipo sawa hapa. Nyumba imechezewa hivi.
Havipo sawa wapi? Nimekwambia uondoke.
Umechezewa, umelogwa, sio akili zako wewe. Kwa hiyo unaongea wewe hapa. Kuna mtu kakuvaa wewe ndio anazungumza. Huchukii wewe, anachukua huo mtu. Sio akili zako hizo. Kaa hapa. Nyosha miguu hapa.
Akae nani? Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Unaona mapepo haya, ana mapepo huyu.
Hebu ondokeni bwana. Hadija, naomba mchukue mtu wako muondoke. Tafadhali naomba mchukue mtu wako muondoke. Sijakukaribisha humu ndani kwangu, unaniletea matatizo Hadija.
Dada, utulie jamani.
Nitulie vipi? Unaniletea watu nyumbani kwangu, Hadija, nilichokukataza.
Nyumba nzito hii.
We dada kweli kabisa.
Kalogwa huyu. Sio akili zake, kalogwa kabisa huyu. Kuna shida hapa kubwa sana.
Nini wewe? Nimelogwa mimi? Mmelogwa nyinyi na uchawi wenu. Naomba muondoke.
Dada, tulia basi.
Nitulie nini Hadija? Utaniletea matatizo, mume wangu anarudi sasa hivi. Kwa nini unielewi? Mume wangu, samahani, sio hivyo ambavyo unafikiria. Tafadhali mume wangu, sio hivyo ambavyo unanifikiria kabisa. Hadija amekuja tu hapa nyumbani na huyo mtu wake, mimi hata simjui. Simjui mume wangu, aki tena.
Kwa hiyo nimeongeaje na wewe kuhusu waganga nyumbani kwangu?
Mimi Hadija sijamuita, amekuja tu mwenyewe. Mimi nilikuwa zangu ndani mwangu, nilikuwa nacheza game mimi, ona. Mume wangu, nilikuwa nacheza game mimi, ile game la nyoka. Mume wangu kaja Hadija na mtu wake, mimi simjui. Wamekuja hapa kusema sijui vitu vya ajabu mume wangu.
Sasa nisikilize. Mimi nikitoka, kumbe kwenye nyumba yangu unaleta waganga. Nashangaa mbona mambo yangu hayaendi? Mbona sifanikiwi kwenye masuala yangu? Kumbe wewe Unaleta waganga kwenye hii nyumba, mnaanza kuloga, si ndio?
Hapana mume wangu, mimi huyu simjui Hadija.
Beba kila kilicho chako kwenu.
Mume wangu tafadhali, mume wangu usiseme hivyo, mimi sijafanya chochote, huyu mtu mimi simjui. Hadija kaja naye tu. Hadija ananiletea matatizo nyumbani kwangu.
Nasemaje?
Mume wangu mimi sijui, mume wangu naomba usinifanyie hivyo mume wangu, nakuomba.
Beba kila kilicho chako kwenu. Simama juu. Simama juu. Twende. Yaani napambana kila siku natafuta.
Mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, sijafanya makusudi mimi.
Mimi natafuta hela unaleta tumbavu. Shika, shika, shika. Shika hii nje.
Mume wangu nisamehe. Dada.
Nini?
Dada, nimefukuzwa na mume wangu dada. Dada, mimi nitaishi na nani tena mimi dada?
Kaa hapa, kaa. Nini? Nyamaza. Nyamaza kwanza. Nielezee ni nini shida?
Hadija kaniharibia ndoa yangu dada.
Hadija? Hadija amefanyaje tena?
Dada, Hadija kaja na mganga nyumbani kwangu. Mume wangu kamuona kanifukuza dada.
Hebu subiri kwanza. Huyo mganga yupoje yupoje?
Sijui, anasema sijui ni mwanaume wake dada, mimi simjui vizuri.
Mungu wangu. Hadija ana shida huyu jamani. Sikiliza mdogo wangu, sawa? Hebu nyamaza kwanza. Afu ninachokuambia naomba unisikilize. Sawa? Mume wako atakurudia. Subiri nitamuita, tutakaa chini, tutaongea naye. Usilie. Naomba uwe sawa, sawa?
Dada, mimi nampenda mume wangu dada. Dada, mimi nampenda mume wangu dada. Dada, siko tayari kumwacha mume wangu, sijui nifanyeje dada mimi.
Basi mdogo wangu, basi hebu nisikilize. Nisikilize kwanza. Wewe Hadija. Hivi unasikia raha gani wewe chakula kinachokushuka alafu mwisho wa siku dadako yuko hapa? Eh? Na unajua kabisa ana matatizo.
Jamani. Kwa hiyo mtu asile, alafu mtu muda wa kula asemwe.
Hadija, nisikilize kwa makini. Nahitaji unijibu vizuri sana. Hivi wewe kimekukuta kitu gani kuondoka hapa wewe na yule unamuita mubaba wako, sijui ni mganga, sijui ni mtu aina gani yule, haeleweki, shetani shetani, kwenda kumfata dadako na kwenda kumletea kuwa katika hali kama hii, ana matatizo yake, umeenda kumharibia ndoa yake. Hivi mtoto umekuwaje? Eh?
Kwani dada, mimi nilimfuata au nilimwagiza? Alinyanyua miguu yake mwenyewe akanifuata mimi. Mimi sikumfuata yeye.
Nisikilize Hadija, ninachokiongea utakifata kama nilivyoongea. Nitamuita shemeji hapa nyumbani na ninachokihitaji umweleze kila kitu kilichotokea na umuombe samahani ili dadako aweze kurudi kwenye ndoa yake. Nadhani umenielewa.
Sawa, bali na wewe kuanzia leo ukome kunishirikisha vitu vyako.